Yes, I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako, kama upo Kenya, upo Uganda, uko Malawi, upo South Africa, uko Marekani, uko Paris, basi tambua kwamba BONA inakufikia na inakujuza kile ambacho wewe ulitaka kujuzwa. Kwa habari, hapa ndipo nyumbani kwake and stuff like that. Sasa kama umeweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii huko, unaweza kukutana na hii story. Mume wa Shilole bwana ameweza kumtolea povu Mwijaku. Huyu ni mtangazaji kutokea pale Clouds FM. Sasa Mwijaku tunajua kwamba yuko kwenye kipindi cha Leo Tena na akishirikiana na kina dada huu na Gea Habib na Jose Mara. Sasa Mwijaku bwana leo ameweza kutolewa povu na mume wa Shilole ambaye anajulikana kwa jina la Romy 3D. Huyu yeye shughuli zake ni upigaji picha. Sasa Romy leo aliweza kumsindikiza mke wake kwenye kipindi cha Leo Tena. Tunafahamu kwamba Shilole ana ngoma mpya ambayo sasa hivi inatamba mjini na humo ndani kuna watu ambao wameweza kuwagusa na kuwapiga madongo kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo bidada Shilole alikuwa ameweza kufika pale Clouds FM kwenda kufanya mahojiano mawili matatu kuhusiana na hiyo ngoma yake ambayo ameweza kuitoa hivi sasa. Baada ya kufika pale aliweza kupata makaribisho ya ukarimu nini na vitu kama hizo. Sasa kuna swala ambalo liliweza kutokea kati ya Mwijaku pamoja na Shilole, ndipo Romy 3D akaanza kutoa povu ama akampa onyo ama kumpa tahadhari bwana Mwijaku kwa kitu ambacho ameweza kukifanya kwa bidada Shilole. Sasa walipokuwa pale Clouds ndani ya studio ilipigwa ngoma. Hii ngoma ni ya Shilole ambayo sasa hivi ina bang sana na ina round town kwenye baadhi ya radio hapa Tanzania. Sasa Shilole baada ya ile ngoma kupigwa, Mwijaku akawa anaidance ile ngoma, yani anaicheza. Sasa Shilole akawa anataka kushirikiana na Mwijaku kucheza ile ngoma. Sasa vitu ambavyo ama vituko ambavyo Mwijaku alipokuwa anamletea Shilole ndivyo vituko ambavyo vimeweza kumfanya bwana Romy 3D kutoa povu. Sasa Romy akaichukua tena hiyo hiyo video akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Then akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: da, inahitaji moyo kuwa na mwanamke mwanamuziki. Anyway, nitafanyaje? Afa akamtagi Mwijaku akasema take care na wake za watu, hashtag mama ntilie, link on my bio. Sasa huu ni ujumbe ambao Romy 3D ameuandika, anasema kwamba inahitaji moyo kuwa na mwanamke mwanamuziki kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea kati yake na Mwijaku ndo kimemfanya Romy kuandika hichi ambacho amekiandika. Then alimtagi Mwijaku alafu akasema take care na wake za watu, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Then akamalizia na hashtag mama ntilie, link kwa bio. Sasa baada ya Romy 3D kuweza kuipost hiyo video na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo, nikaona baadhi ya mashabiki au baadhi ya watu ambao wameweza kumfollow Romy 3D kwenye ukurasa wake wa Instagram na wengine kuwafollow yeye mwenyewe, wakaweza kutoa komenti zao hapa. Mtu wa kwanza alikuwa ni Mwijaku, niliona aliweka vimoji vya kama kukili ama kuomba msamaha, lakini pia huyu mwingine anaitwa Fariso 2888 amesema umependeza sana na hilo gauni. Sasa baada ya comment hizo nikaona watu wengine, alipita hapa ni Bakari anaitwa 97 anasema ona anavyohangaika naye utafikiri anasogeza kabati. Huyu mwingine anaitwa Anna Tanya 79 anasema kwa nini kacheza hivyo huyo Mwijaku, afa akaweka na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine anaitwa Neema Mure anasema kucheza kote huko ili Ijumaa ale biriani ya bure. Hizi tu ni baadhi ya comment ambazo maraia ama watu ambao wamemfollow Romy 3D na wengine amewafollow yeye mwenyewe wameweza kucomment baada ya kuipost ile video clip na kuambatanisha na ule ujumbe. Huyu mwingine anasema anaitwa Madam Josie anasema kapendeza mno Mnyamwezi mwenzangu, dress imekaa penyewe, akaweka vimoji vya makopa na kimoji cha kuappreciate. Huyu mwingine anaitwa Kanumba Family anasema da, Mwijaku bwana mwepesi, akaweka kimoji cha moto. Anasema shishi wapi unafeli, akaweka alama ya kiulizo, akaendelea na kusema kwamba mfuate Mwijaku nenda naye sawa. Pia akaweka ki emoji cha kukili, alafu akasema ila imekuwa poa sana, akaweka kimoji cha moto akasema oh, shishi plus Mwijaku. Sasa hizi ni baadhi tu ya comment ambazo maraia waliweza kucomment kwenye ukurasa wa Romy 3D baada ya yeye kuposti kile kitu ambacho ameweza kuposti na kumpa onyo bwana Mwijaku ama kumpa tahadhari kwamba awe makini na wake za watu, kwa sababu sio kwa vituko vile ambavyo alivyokuwa anamfanyia bidada Shilole tena mbele ya mumewe. Sasa bwana Romy anaonekana kama kutofurahishwa na hiki kitendo. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, usisahau pia kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Shara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, shara za nguvu kwa wale wote ambao wameweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Ni Tavida Mswazi on the MRC right now, mzee wa Tengeru Pemberu. Good day.